Na atakayeshikilia afahamu ya kwamba ameshikilia fitna ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia, la yaftinannakum shaytan, asiwafitinishe shaitani, asiwaghur shaitani. Tukirudi kwenye Suratu Al-Kahfi aya ya 50 mpaka 55, tugusie kwanza sheitani ili yale madai tuliyokuwa nayo kwenye familia zetu tukiyasikia, tukiyaona, tufahamu ya kwamba watu wetu ni washirikina. Na tukimpata mwalimu anashughulika masala haya ya kupandisha watu marohana kwa vijipete, tumfahamu kwamba mwalimu huyu ni mshirikina. Yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Aya hizi mbili Mwenyezi Mungu atuambia, wa idh qulna lilmalaika, na pale tulipowaambia malaika, sujudu li Adama, enyi malaika msujudieni Adam, takriman wa ta'dhiman, msujudieni Adam kwa kumtukuza na kumpa cheo. So sijida ya ibada ni sijida ya saluti. Msujudieni Adam enyi malaika. Fasajadu illa iblisa kana min aljin. Mwenyezi Mungu anasema wakasujudu malaika isipokuwa Iblis, kwa sababu yeye ni katika majini. Fafasaka an amri rabbi, akaivunja amri ya Mola wake, akaikanusha amri ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu anatuuliza, afatattakhidhunahu, sasa huyu aliyekata amri ya Mungu leo munamchukua nyinyi, munamfanya nyinyi, wa dhurriyatahu, na kizazi chake, munamchukua Iblisi na kizazi chake aulia, kwamba sasa ndio wasimamizi wenu, ndio marafiki zenu, ndio walinzi wenu. Allah anatuuliza, yeye alikataa amri ya Allah ya kusujudu sijda ya heshima juu ya Adam. Sasa leo nyinyi mmekuwaje? Mmekoseka wapi? Mnamchukua huyo adui Iblis na famili yake kwamba sasa ndiyo rafiki yenu, ndiyo msimamizi wenu, ndiyo mchambuzi wa mambo yenu.
Nimekosa na mke wangu bwana, nitafanyaje? Yeye mwenyewe ana mke, hajui mawimbi ya ndani ya nyumba, hajui. Alafu namuuliza, naambia bwana, wanawake stress bwana, washikilie mbali bwana. Sasa Allah anauliza, afatattakhidhunahu, sasa nyie watu mnamchukua huyu Ibilisi wa dhurriyatahu, na kizazi chake. Kizazi chake sasa ni wahani, subiani, sijui nani, wote ni family Ibilisi. Aulia, kwamba sasa ndio marafiki zenu, ndio washauri wenu, ndio watazamaji wa biashara zenu, ndio wachunga watoto wenu. Wama kuntu mutakhidha almudhillina aduda. Allah atuambia sasa, lau lingekuwepo jambo hili, hata mimi siwezi kuchukua mkosefu kwamba ati ni mshauri, ati ni badali. La, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard. Mwenyezi Mungu atuambia hawa mashaitani wa kijini, Ibilisi na kizazi chake, sikuwashuhudishia, sikuwaita kama mashahidi wakati naumba mbingu na ardhi mimi, kwamba njoni hapa Ibilisi, njoo na ndugu zako nyote, njoni hapa, nataka kuumba dunia. Sikuwaita kwenye hilo. Wala khalqa anfusihim, wala hata wakati nataka kuomba wao wenyewe, nataka kuomba wao wenyewe pia sikuwauliza. Sasa ikiwa wao wenyewe mashaitani hata habari ya nafsi zao Mwenyezi Mungu hawaulizi, hata habari ya maisha yao Mwenyezi Mungu hawaulizi, anawapangia anavyotaka yeye Allah tabaraka wa taala. Vipi leo shaitani akupangie wewe na mimi? Vipi leo shaitani akuulize wakati mwenyewe atarajia ulinzi wa Allah tabaraka wa taala? Vipi? Muislamu anatakiwa imani yake, hofu yake iwe ni kwa Allah jalla jalaluhu. Ndiposa tukasema katika fasila ambazo kwamba zimetangulia, Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali akatuambia ya kwamba walakina shaa Allahu alqadir, lakini alitaka Mwenyezi Mungu mweza an yamhu hadhihi dhulma, kufuta giza hili la ushirikina kwa Qur'an. Ushirikina ni giza. Allah tabaraka wa taala alitaka kufuta giza la ushirikina binuri lwahyin, kwa nuru ya wahi mbili, alquran wa sunna, kwa Quran na sunna. Fadhahara alilaju biayati alquran alkarim, ikadhihiri sasa tiba ya Qurani tukufu, baada ya kwamba ilikuwa imestop kwa muda mrefu haifahamiki. Kusudio la tiba hii ya Qurani ni kuja kuwatoa watu kwenye masaili ya mapete, ni kuja kuwatoa watu kwenye masaili ya matalasimu, ni kuja kuwatoa Waislamu kwenye masaili ya hazma na hirizi, iwaegemeze kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu badala ya kupewa kikaratasi kimefungwa fungwa, utaambiwa ukiamka asubuhi sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabi wa min sharri iqabi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Yote haya hautoyakuta kwa watu wa hirizi, hautoyakuta kwa watu wa albadili, hautoyakuta kwa watu wa hazma talasimu, utayakuta kwa watu wa ruqya ash-shar'i, mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hautoandikiwa azma kwamba sasa hii kitu tia mfukoni, tembea nayo popote ulipo.
Alquran wa sunna, kwa nuru ya wahyi mbili, Quran na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Fadhahara alilaju biayati alquran alkarim, sasa ikafunguka ikawa wazi tiba ya Qurani tukufu wa ahaditha min sunna khatama nabiyin, na hadithi katika sunna za nabii wa mwisho, za mwisho wa manabii. Watukufu Waislamu, kisha akaendelea Shekhe akituambia, wadalla al-amru ala dhalika, jambo likaendelea namna hiyo polepole polepole, kutoka watu hawakubali tiba ya Qur'an, kusomewa ruqya, wanaona hii bwana, hapana bwana, si hatujazoea haya. Naam, mtu akisoma sura Fatiha akiambiwa sawa, ushamaliza, nenda nyumbani, njoo kesho, anashangaa hakuna chochote ustadhi, hakuna kitu. Yaani anashangaa mbona, yani sura Fatiha peke yake, hakuna chengine? Hakuna. Liannahu suratu shifa, kwa sababu hii ni sura ya ponyo, ni sura ya afya, inatosheleza kwa kila kitu. Tunasema faman lam yashfihi alquran fala shafahu ahad, yule ambaye kwamba Qur'ani haitomponya hakuna kumponyesha, hakuna. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anatuambia wadhalla al-amru ala dhalika hatta intashara al-ilaju shar'i, jambo likaendelea kwa namna hiyo mpaka ikaenea tiba ya sheria. Fabarat daula sihra, ulimwengu wa uchawi, ulimwengu wa mazingaombwe, ulimwengu wa wanga, tiba za kishirikina zikaanza kudidimia. Sasa hivi sio nyingi kama hapo mwanzo. Watu wameanza kuerevuka na kuelekea kwenye nuru ya Qur'an. Wabarat bidaatahum, na bidhaa yao ikapata loss, ikaharibika. Wa aghlaq kathiru minhum abwabahum, na wengi wao wakafunga milango ya shughuli zao. Wadhahabu yabhathuna an amalin akhar yaktatuna minhu, kila mmoja akashika barabara nyingine kutafuta kazi zingine za kufanya. Sasa kazi hii ya kuongopea watu, kazi hii ya kudanganya watu ikawa sasa haina muda tena, haina tena thamani. Wale wenyewe wanakuambia uganga ni virinje. Virinje hii ni lugha ya Kidigo. Virinje inamaanisha uganga au tiba hizi za kishirikina ni uongo. Virinje ni lafdhi uongo, hii ndio tafsiri yake, yaani ni tiba ya mazingaombwe ya udanganyifu. Unaona hakika yake ndio uongo wake. Kwa hiyo ikiwa hali ni kama hii, faqutia dabiru lqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin, mizizi ya shirki ikakatika na sifa njema zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, tukiangalia wanaoenukia sasa na kizazi chao, ni vigumu kuwafunga mahirizi, ni vigumu kumpata mtoto wa kijana leo eti amefungwa majikamba kwenye kiuno, ngumu sana, kwa sababu washaipata nuru ya Uislamu na wakaibeba na jambo likashikia hapo. Wa min mazaya al-ilaj bil-Quran, na katika ubora wa tiba Quran, yumtaza biha ala ghairi, iko wazi, iko peupe, inapata nguvu juu ya tiba zingine zote. Yaqilu fiha al-ikhtilaf, ikhtilafu zake ni chache mno, baina almuslimina wa ghairi almuslimin, baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo mpaka ambao si Waislamu wanatafuta kusomewa Qur'an, lakini Waislamu wenyewe Musiba hiyo ni msiba mkubwa. Alquran waduau fihima shifaun likulli su, Qurani na dua ni ponyo la kila uovu, biidhnillahi taala, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Wal adillatu ala dhalika kathira, na dalili juu ya jambo hilo ni nyingi mno. Minha qauluhu taala, miongoni mwazo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, anasema Allah, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Muhammad, sema hii Qur'ani ni kwa wale ambao kwamba wameamini, kwao ni uongofu na ni ponyo, ni afya. Walioikubali Qur'an wanaongoka kupitia Qur'an, wanapata mfumo wa maisha yao kupitia Qur'ani, wanaoana kwa mafundisho ya Qur'an, wanaozeshana kwa mafundisho ya Qur'an, wanafanya biashara zao na miamala yao mbalimbali kwa Qur'ani ilivyowaelekeza. Na vile vile shifa pia ni ponyo kwao, ni tiba kwao. Ikishakuwa vipimo vya hospitalini havionani kitu, daktari kuambia sasa, angalia mambo ya kinyumbani, jisomee Qur'an, au nenda kwa ndugu yako Muislamu akusomee Qur'an, na itatimia shifa biidhnillahi taala. Afya utaikuta kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Alhasil aliman, imani ipatikaniwe. Alaima arbaa, wanachuoni maimam Kazuhri wa Shafi'i wa Imamu Ahmad, kama vile Zuhri na Shafi'i na Imamu Ahmad, anatuambia al-a'malu dakhilatun fil iman, matendo yote yanazingatiwa kwenye mfumo wa imani sahihi. Hatuwezi kufanikiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala bila kutengeneza la ilaha illa Allah. Hatuwezi kupona kupitia Qur'an bila kutengeneza la ilaha illa Allah. Hatuwezi kupata thawabu za swala na funga na sadaka tunazozitoa bila kutengeneza la ilaha illa Allah. Kwanza tukatae subiani, tukatae rohani, tukatae pete za mvuto, tukatae pete za bahati, mashuka ya mashaitani yote tuyaunguze moto, ndio tuswali, ndio tufunge, ndio tuwe sadaka, ndio tusome Qur'an. Lianna al-a'mal dakhilatun fil iman, kwa sababu ibada zote zinakusanywa kwenye mduara wa imani ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia qul huwa lilladhina amanu, Muhammad sema ya kwamba Qur'ani ni ufunguo, Qur'ani ni nur, Qur'ani ni uongofu kwa wale waliokuwa na imani, wa shifaa, na ni ponyo kwao. Sura Fussilat aya 44. Hadha alquran, hii Qur'ani ambayo imejaa kwenye mashelfu ya msikiti, liman amana bihi, kwa yule aliyeiamini, hudan liqalbihi, ni uongofu kwenye moyo wake, wa shifaun lima fi suduri, na ni ponyo kwa yaliyoko ndani ya moyo wake. Inatibu unafiki, inatibu ukafiri, inatibu shirki, inatibu kila aina ya magonjwa. Quran. Falquran yushfa min dhalika kullu, Qurani inatibu magonjwa yote hayo. Wa huwa aidan rahmatun, na vile vile Qurani ni rehma kwa wale wenye matatizo, kwa wale wenye mashakil, waitazame Qurani. Eti mtu anakusafiri, safari zinakwama, aisome Qurani. Eti binti yangu ana matatizo Saudia au Qatar, isome Qurani.
Kaugua mama mpaka kafa, kaelezwa kila kitu, lakini hajaweza kufika hata kuzika. Kafikia mzee kaugua kafa, hajaweza kufika. Na alipokuwa ameweka azma kuja nyumbani, siku imefika, anaangalia begi zake, pesa zote hakuna, zimepotea ndani ya bagi zake, hakuna. Tunafanya nini ustadhi? Nikamwambia kwetu hilo ni jambo kubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu jepesi mno. Mtafanyaje? Kamwambia naam, nenda kaamke usiku, sali rakaa zako mbili, isome Qur'ani mpaka utosheke, isome Qur'ani mpaka utosheke, kisha muite kwa majina yake. Wallahi, ikipita miezi 3 hajafika, Allah hayuko mbinguni. Kashangaa, yatakuwa haya? Naambia kama yuko haya atakuja. Wiki 3 nakutana naye feri. Kwanza anacheka, ustadhi, asante sana, kaka yangu yuko nyumbani, tukaswali naye Ijumaa. Nikamwambia Allah yuko shekhe, na kama umesimama kweli lillah, ukaisoma Qur'ani ukamwita Allah, ukamwita ndugu yako, wallahi atakuja. Na kama itapita miezi 3 hajafika, basi ndio Mungu hayuko mbinguni. Na kweli Mungu yuko ama hayuko? Yuko. Nilichokitaka, nilitaka kuithibitisha imani yake itulie, ili atekelezewe majambo yake na Allah tabaraka wa taala. Ndio tukasema falquranu, basi hii Qur'ani ambayo sisi leo ni jambo la mwisho kwenye chaguzi ya maisha yetu. Qur'ani ni chaguo la mwisho. Waislamu watatatua matatizo yao na njia mbalimbali mpaka zishindikane. Alafu ustadhi, nikazunguka mimi huku kama na pesa zeusi, yaani anzunguka, naambia sasa hizi raundi zimekwisha ama bado ziko? Sasa naona hakuna budi sasa natubu acha kutubu. Yaani wazunguka wazunguka mpaka unaona sasa hakuna otherwise. Qur'ani ni ya mwisho kwenye majambo yetu, mwisho kabisa, sio ya kwanza kwenye maisha yetu, kwamba binti yetu amekuja kuposwa bwana, amependwa, nataka kuolewa huyu, atuangalie Qur'ani. Kwanza tutatanguliza yetu kwanza mpaka ya kwame, ndio sasa itabidi tufanye ndoa ya mkeka. Ndoa ya mkeka ni ya watu waliozini wakajazana na ujauzito, ndio sasa inaitwa ndoa ya mkeka. Hapo ni chaguo la mwisho, lakini tumwangalie Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake ridwanullah. Anasema Muawiya bin Qurra rahimahullah, raaitu 70 min as-sahaba, mimi niliwaona 70 katika masahaba, nilikutana na masahaba 70 katika uhai wangu, wako hai. Lau kharaju fikum alyawma, lau masahaba hawa watatokezea leo kwenu nyinyi, lau hawa masahaba watatokezea kwenu nyinyi, ma antum alayhi, na yale mambo ambayo kwamba mko nayo, ma arafu shay'an illa al-adhan, wasingelijua jambo lolote kwenye Uislamu wenu ila kuadhini tu. Huyu ni mtu alikutana na masahaba Mtume 70, anawaambia alioishi nao zama zake, lau masahaba hawa watafufuliwa waone tabia ya Uislamu na Uislamu wao, wakikompea na dini ya Mwenyezi Mungu na Uislamu walioishi nao, watapata adhana tu ndio mnawasawa. Adhana peke yake ndio itakompea na Uislamu wa masahaba, lakini dini yote hakuna. Njoo kwenye ndoa ya Mtume na masahaba zake, fananisha ndoa zetu, hakuna. Njoo kwenye mazishi na mazishi ya Mtume, hakuna. Njoo kwenye tiba na tiba ya Mtume, hakuna. Njoo kwenye maisha ya ndoa ya Muislamu na Muislamu walioana, hayapo. Ndio Karne ya kwanza ya Uislamu, bado maswahaba wako duniani. Sasa hivi leo Muislamu anapanga kutia bati nyumba yake kwa mali ya binti yake anaolewa, yaani anamuita fundi afanye quotation ya nyumba, afanye quotation kisha ataje sasa mali ya binti yake kuolewa, anataka 200,000, anajua zikitolewa hizi 100,000, 180,000 atia bati. Anasahau ya kwamba huyu binti lau ataziniwa ama dhambi yake anabeba mzigo wake na wazazi wanabeba mzigo wao, na lau atamwozesha bila zinaa, Mtume anasema atakayewalea binti hawa wawili mpaka akawaozesha, wallahi amdhamini pepo. Leo sisi tunaweza pata pepo na binti zetu? Hii swala tuweke kando, tuseme mimi binti yangu nilipomlea natia peponi. Hebu inua mkono kama yuko, inua mkono Muislamu kwamba mimi na hakika binti yangu namuozesha mwanamwali. Inua mkono. Kwa hiyo anasema falquranu yushfa, Qurani inatibu, inaponya, min dhalika kulluhu, magonjwa yote tunasikia. Wa huwa aidan rahmatun, na vile vile Qurani ni rehma, ni utulivu, ni amani. Yahsulu fiha aliman walhikma, inapatikaniwa ndani ya Qurani imani na hikma. Wa talab alkhairi waraghabatu fihi, na kutafuta khairi na kuwa na pupa ya khairi. Walaisa hadha illa liman amana bihi, na jambo hili halipatikaniwi kwa yeyote ila kwa yule atakayeiamini Qur'an, atakayekubali Qur'an. Sasa ndo ataona Qur'an inatosheleza yeye katika maisha yake. Hapo ndo ataangalia thakafa ya maisha yake, hapo ndo ataangalia mduara wa maisha yake katika tiba na biashara na kila kitu. Wasaddaqahu wattaba'ahu, na akaisadikisha kwamba Qur'ani ni ukweli, min indillah, inatoka kwa Allah, na akaifuata. Tukisoma aya tuzifuate. Fa innahu yakunu shifaun fi haqqihi wa rahmatun, sasa itakuwa ni ponyo kwa haki yake na rehma. Wa amma alkafira, ama kwa makafiri, adhalimu nafsa, aliyedhulumu nafsi yake, fala yaziduhu simaahu, haimzidishii kusikia kwa Qur'an illa bu'dan wa takdhiban wa kufra, isipokuwa kuikalia mbali na kuikanusha na kuikataa. Kwa aliyemkosea Allah, kafiri au mshirikina, akisikia Qur'ani haimzidishii ila kuitoroka. Bwana mwacha mila ni mtumwa bwana, yakimbia Qur'ani, anataka yale mambo yake yawe. Lakini kwa waumini wakisadikisha, waifuate, waifuate kwenye tiba, waifuate kwenye biashara, waifuate kwenye maisha ya kila leo. Qur'an. Watukufu Waislamu, tunakumbushana masail yataallaqu bi umuri shayatin, majambo ambayo yanafungamana na mashaitani. Mvuruguko wote huu ni kwa sababu ya Iblisi, ni kwa sababu.